Simu tuache, tutaongea kifamilia. Simu ni zangu. Mambo ya watoto tutaongea ni familia. Frank ni mtoto wangu, si ndio? Sasa hiyo maneno tuache, tutaongelea kifamilia kindani. Lakini nimeuliza Frank, mke amekaa naye miaka 8, miaka 5 bila mtoto, mwaka 3 ati mtoto, mwaka ingine mtoto. Kwani Irene anatoa wapi watoto? Anatoa wapi watoto? Na hiyo Irene kama anasema hivyo, tumekutania wapi vile mnashinda hapo mkisema simu ya Irene? Mambo hiyo sasa iko ndani. Hiyo tutaki kuegelea hapa. Iko ndani. Familia. Sasa wewe Frank, kuna kitu hapa nilikuwa nimekuja. Kuna nimekuja hapa ka kitu hapa, uchukue ka kitu. Frank,
Ni nini unanipatia?
nichukue hii kitu ushikilie kwa nyumba, nimesikia juzi kazi yako imeisha. Tutaona hiyo maneno vile kutakuwa.
Wacha utanipatia tukienda. Wacha utanipatia. Unanipatia nini? Mimi nimekuambia kwangu si ati nahangaika, hata kazi kama iliisha.
Kijana yangu
Pesa yangu hata yenye ilirudishwa bado naitumia. Sasa usiniambie ati unanipatia.
hata naweza
Wacha kuniongelesha kitu, unaniendea kona kona, baadaye unataka kunipatia pesa.
nimesema
Tuliza tu hasira tuone hii maneno imefikia wapi.
Umeona mimi niko na tamaa ya pesa?
hata naweza kuwa nimeuza ng'ombe niseme kijana yangu chukua kitu.
Tuliza tu hasira yako.
Patia mtoto wako.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini.
Action.
And so, ladies and gentlemen, this is Pasta Show, the most beautiful channel, home of bangers. And of course, I'm your team master. Nimekuja hapa hivi kukuandalia. I know this is the most waited part of this show in history, alright? Na wakaribisha nyinyi wote hapa hivi, mambo inaanza kuwaka. Leo tumechange platform kidogo, mkate juu ya meza, kahawa kwa kikombe, kila kitu ndio mambo hapa hivi ikianza kuchemuka. Mtu asiseme alifaint juu ya njaa. Sawa sawa, kila kitu iendelee kama kawaida. Introductions tu kwa haraka, tuanzie huko.
Mimi ni mzae Papa Frank.
Mzae Baba Frank, haya.
Naitwa Gertrude.
Mimi ndo naitwa Frank.
Naitwa Akinyi.
Akinyi. Karibuni sana nyinyi wote. Feel at home, although tuko hapa hivi kwa studio. Lakini hatujajilimit. Tumekujanga hapa hivi kuongea, tu solve maneno. Sasa mzai, si ndio? Tumekuja hapa hivi kusolve maneno. Lakini nitakupa an opportunity. Jiseme, ni nini iko kwa simu yako?
Kwa simu yangu ile iko nu.
Shika hapa tu.
Kwa simu yangu ile iko ni ukweli. Hiyo maneno mnasema sielewi. Hiyo ndio iko kwa simu yangu.
Kenye tunasema huelewi.
Sielewi. Hiyo ndio ukweli wangu iko ndani ya moyo.
Uko na namba Irene?
Namba Irene sina.
Hauna. Na si umetuambia hapa hivi Irene alikupigia juzi.
Hey, Irene ni msichana wa kijana yangu. Huyo. Huyo ndio alinipikia juzi. Vile umeuliza Irene, nikashindwa unauliza Irene gani?
Hujui ni Irene mgani? Naongea kuhusu Irene wake Frank.
Irene vile alinipikia juzi, ndio namba yake niko na hapa.
Uma mkate, uma mkate. Usiogope kuuma mkate. Je, unasikia ukiwa na wasiwasi?
Wasiwasi sina.
Sina wasiwasi kabisa.
Hauna wasiwasi hata kidogo. Hata kidogo kabisa.
Hata kidogo.
Wacha nimpe Akinyi nafasi. Akinyi, what do you feel? What do you feel? Shika hapa. Una feel nini kinaendelea? Uma mkate, uma mkate, usiogope. Hapa tunakuja kuongea, tunanga uadui hapa. You can have a bite, eh? What do you think?
Kenye inaendelea sioni kama ni ukweli, ni uongo hiyo. Bado sijaamini. Babangu hawezi fanya kitu kama hiyo. Hata Irene nikimuona ni kama wanamdanganyia. Hawezi fanya kitu kama hiyo.
Kwa nini unafikiria namdanganyia?
Babangu unamkosea heshima, unamkosea heshima. Babangu hawezi fanya kitu kama hiyo.
Yeye ndo anafanya namkosea.
Hata Irene anaweza wachaje bwanake anaenda kuzaa na baba, mtu anaita babake. Hiyo hapana, nimekataa. Hiyo nimekataa.
Sio hivyo, naweza kuambia Irene hata mpaka sasa hivi ni tunaongea hivi, Irene alituambia ako mimba na tukachunguza ako mimba. Na hiyo mimba tena sio yangu, hatujui ni ya nani. Sasa usimtetee.
Mmeenda DNA.
Mimba si hatukuenda DNA, tulipima. Sasa usiniambie Irene unamtetea. Ongea, nimekurekebisha kama sister yangu, lakini usitetee Irene.
Sawa, tutajua tu ukweli. Kama alifanya hivyo, lakini sijaamini. Sidhani kama anaweza fanya kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo.
Ni uongo tu direct.
Ni uongo.
Haya. Tuende kutupa ukweli. Sasa nimeingia kwa simu. Mambo hapa hivi yaanze kuchemuka live, eh?
Ukweli ni hiyo, na unafaa ukubali tu mapema mapema. Mzee yes, na heshima yake tunampatia, lakini unaona vitu zenye anafanya, hata kusema uongo nini anafanya, tunamshusha hiyo heshima. Unaona mzee?
Msichana wangu, hiyo maneno huwezi ongelea hapa. Hiyo maneno unaongea sio mzuri. Utafanya jamii yangu isambaratike kwa mambo yenye sio iko.
Lakini ni ukweli, mi nasimama na ukweli. Hivyo ndo nimelelewa.
Ukweli ulipata wapi?
Nimelelewa Kiukristo, najua ukweli, unasimama na ukweli.
Haya.
Namba ya Irene. Hebu nisaidie kuniwekea namba ya Irene. Namba ya Irene tafadhali nisaidie kuniwekea. Cha kwanza nianze na ameseviwa aje? Hiyo ndio swali ya kwanza. Umemsave aje? Uko na namba ya Irene?
Irene ili nimekwambia. Ule Irene yako hapo. Sio Irene naita wa kijana yangu. Ni kama Irene yako hapo, ule alinipigia simu aliyoniita nikikuja Nairobi ni mtoto wa mpipi wa kijana yangu. Hiyo namba yake sijasave. Lakini wa Irene yako hapo mwenye sio hiyo namba.
Umesema mlikuwa mmeongea na Irene juzi. Mlikuwa mnaongelea nini?
Issue yenye imewapata. Issue yenye imewapata katika maisha ya ndoa.
Mbona hukumpigia Frank, ulimpigia Irene?
Si nilikwambia Frank nilikuwa nimemtafuta sikumpata. Nilikuwa nimemtafuta yeye kwa simu sikumpata. Alafu simu ikaisha.
Mzee, hakuna stano. Kuna siku yenye ushainitafuta ukanikosa? Mzee, mbona wewe siku yenye unanitafuta simu yangu ikuwa imezima? Simu yangu mpaka sasa niko na simu ngapi? Mbili. Kubwa na ndogo. Na hizo laini zote uko nazo. Sasa usikuje ukajichanganya ukasema ulinipigia simu nimefunga simu. Simu yangu sijaifunga, ikuwe usiku na mchana. Hata ukitaka upige saa ngapi nitaireceive. Na sijaipata missed call yako, umenitafuta hii muda yenye tumekuwa hapa, hii muda yote.
Ile namba ulinipea ya Safaricom ile ingine ilikuwa imepotea. Ile Airtel nani? Airtel sishikange kwa kichwa. Hii namba ya line ya Airtel inaanza na 35.
Sema basi hauna namba yangu yoyote. Sema hivyo, si atulipiga ukapata mimi ni mteja.
Hiyo ndio nilipika na sijui kama ni hiyo.
Endelea.
Hiyo ndio nilitafuta yeye hiyo. Alikuwa ameniwachia namba ya Airtel. Alinipea hiyo. Ila Safaricom vile nimezoea kupoteza simu, basi sikuwa na ile ya Safaricom. Sasa ya Airtel nilikuwa nimeshika kichwa kidogo, inaanza na 35. Sasa hiyo ndio nilijaribu kupiga. Sasa kama nilipata mteja mwingine, basi mimi nikaona basi tano simu yake ni mteja. Haita mimi hata saa hii juzi wewe ulinitafuta.
Amemsave aje?
Amesema tu Irene.
Hebu leta nione kama kuna messages. Mbona huyu anasema umemsave tu Irene? Kuna Irene wangapi kwa hiyo simu?
Nimeona tu mmoja.
Irene mmoja. Na ni ya Irene mwenye anakujanga hapa, you can confirm eh?
Yep.
Ukweli?
Yes.
Mimi nimesema ule line alinipigia samba. Ule Irene ako hapo ni mmoja.
Mmoja. 07 hii. Huyo ni Irene mgani ama ni yule amesave mwenye ako hapo hivyo kwa kamera?
Huyo Irene ndio ako hapo, huyo Irene.
Ndio nauliza huyu. Huu ni yeye unaongelelea?
Irene.
Eh.
Hey, sina Irene.
Na si huu ni mwenye anakujanga hapa bibi ya Frank.
Sina Irene mmoja, ni ile nikwambia Irene mmoja ndio ako kwa simu. Lakini yule mwenye alipiga juzi namba nikikuja Nairobi, sio hiyo namba.
Nauliza uko na namba ya Irene bibi ya Frank?
Irene ni bibi ya Frank ni kwa namba moja ila alipiga juzi.
Hey, hey, hey. Hey, messages direct.
Mzee ulinizaa, lakini akili yako haitanifikia yangu sasa. Sababu naona kuna vile unataka kunichanganya. Unajaribu kunizwa hivi lakini unanichanganya na sioni. Wacha itufuatilie. Wacha tufuatilie. Ikipatikana ukweli mzee, nimekwambia dakika mwisho nitakupatia message ya mwisho peke yake na hutainiona tena.
Kijana kutafika hapo. Kijana tulia.
Wacha nitulie.
Kijana tulia.
Wacha nitulie.
Tulia, wache kuenda hivyo. Vile kunaenda. Ukweli itajulikana tu.
Kwa nini wewe na Irene hamna messages?
Sasa message mimi naandika message. Si simu ikipigwa message inabaki hapo kwa Safaricom.
Mm?
Kwa simu.
Mm. Na naona umepigania sana. Director, sijui utafanya aje ufiche. Ndizo hizi messages eh? Sijui kama unaona Irene na mingi ni wale kama you attempted to call me, please call me. Unaona? Angalia. Unaona director eh? Angalia. Hii zote ni Irene. Irene. Lakini hii zote mlikuwa mnaongea kuhusu nini? Sunday 12th August, Monday 14th August, Tuesday 15th August, Wednesday 16th August, Thursday 17th August, Monday 21 August, Thursday, Monday, Tuesday, September. Mlikuwa mnaambiana nini?
Na hizo siku zote.
Na hizi ni you attempted na please call me. You attempted, please call me. You attempted, please call me.
Kuongea na
Shika hapa.
Irene huko tulikuwa tunaongea, ama alikuwa anatafuta vile mimi nitakuja Nairobi nijue mambo ya mtoto. Call me ukifika vile nikwambia simu vile ilikuwa imeisha moto, kukuja kujua mambo ya wajukuu wangu. Na hiyo Irene mwenye nimekwambia ni hii ingine hiyo jina. Hiyo Irene please call me, na Irene mwingine tulikuwa tunaongea na yeye. Sasa mnasema ni Irene wa kijana.
Huyu si Irene.
Irene ni jina mimi. Wewe si unaitwa Frank, Frank mwingine hako.
Stano.
Johnson, kuna Johnson mwingine.
Umetuambia Irene mwenye ako hapa ni nani?
Irene mwingine.
Hey.
Stano.
Namba yenye alinipigia nikitoka Busia ni ya msichana mwingine, huyo kijana yangu, lakini sio namba ya Irene, sikuwa nimesema Irene.
Stano. Nataka kuongea na kuambia mzee. Mzee.
Ukiendelea kuongea, kindly help me with anti-delete code 1 immediately.
Mzee.
Mimi na Irene, nani mtoto wako damu yako kabisa?
We Frank.
Na kwa nini kama kuna issue, mbona usinipigie mimi simu nikupatie formation zote, nikwambie kuko hivi, kuko hivi, kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi.
Tumia ile hard disk. Weka na ile hard disk.
Mbona mimi huku kunaongea na mimi, unaendelea tu kuongea na bibi yangu kila saa ni yeye unamwambia, na mimi uniulize maswali.
Kijana, nyinyi mnasikianga aje? Nilisema wewe uko inapatikana kwa simu, ile simu ni ulikuwa umeniachia hivyo. Sasa tena unasema ati nilikuwa
Na nikuulize swali, mke wangu alikuwa na simu iko on, unampata, mbona hukumwambia fanya hivi, nipatie kijana wangu niongee na yeye? Unasikia? Stano, naweza omba hiyo simu uangalie masenya hata walikuwa naongea. Unaweza pata saa 1, saa 2, si ndio? Na hiyo saa 2 inaweza kuwa nilikuwa kwa nyumba. Mbona hukumwambia patie kijana wangu simu niongee na yeye? Ama nipatie namba ya kijana wangu yenye anatumia kwa saa hii niongee na yeye mzee. Maswali kama hizo zilikuwa zimekushinda tu kuuliza Irene.
hiyo mambo ilichukua.
Ndio ukafika time mnaanza tu kuongea ni hii mnaongea tu, hakuna kitu yenye unaniambia.
Mambo ilichukua tu ndio hata umeona wameandika please call me, sikuwa na credo, nimeandika please call me kumtafuta kujua vile
Ni yeye ameandika, si
Yeye ndiye
yeye.
wewe.
amekutumia please call me.
Sasa ilikuwa mimi hapa ni called.
Na ukampigia. Ulimpigia simu. Na mbona hukunipigia hata mimi?
Si please call me ilikuwa naandikiwa nani?
Na si hivyo, haijaleta I tried calling you. Inasema you attempted calling me. You attempted calling Irene. Then anakutumia please call me.
Irene huyo mnasema hapo kwa simu na Irene mwingine.
Unaona vile babako anajikoroga?
Uko na namba ya Irene?
Eh,
Tukonfirmie kama ni 0718. Nimeona hapo ni 0718, then angalia hapo kwa messages za Irene.
Simu ilikuwa on. Toa usikii ni kama ni hiyo namba useme.
Angalia.
Mimi nikiongea wanaweza fikiria mimi ni mshenzi.
Confirm tafadhali eh. Confirm namba ya Irene. Si uko na namba ya Irene? Si uko nayo?
niko nayo.
Uko nayo?
Niko nayo.
Usiishiwe na nguvu, ndio maana nimeleta hii mkate watu wakule. Usifaint hapa juu ya njaa. Usifaint hapa.
Unaona vile uongo inakanganya.
Leta hiyo nini umeweka anti-delete.
Ya ndio inaingia.
Hebu angalia 0718, angalia hapo hivyo kwa messages. Irene, Irene, Irene. Umeipata?
Eh, ndio hiyo.
Haya, soma hiyo namba iko hapo 07.
07.
Ngoja, wacha yule asome.
Ngoja acha unasoma.
07 18
Mm.
0718.
Yes.
18.
Yeah.
Aha.
18 68
Mm.
Ah, 68. Achia hapo, inamalizika na
93.
93. Ni hiyo.
Ndio hiyo.
Eh, ni hiyo.
So mzee ni hiyo.
Namba ya?
Ah. Mzee, usifanye nianze kusweat.
Haujui ni namba ya nani tunatafuta?
Mimi sishikange namba kwa kichwa.
Hebu muelezee namba ya nani tunatafuta.
Namba ya Irene.
Namba ya Irene.
Irene bibi ya huyu Frank.
Wanauliza uko na namba ya bibi yangu.
Namba ya bibi yako alipopiga simu iko kwa simu.
Umesave?
Sijasave jina.
Hujasave jina.
Na lazima kuwe nayo juu ni bibi ya mtoto wake.
Na hiyo namba, obvious, na hiyo namba hata kama hujasave pale, lakini inaonyesha mmeongeongea. Ndio kwa maana tunauliza. Huyu ameiangalia akapata mmeongeongea hizo muda zote. Sawa? Lakini uko nayo. Na hiyo namba ndio tumeconfirm na msichana wako ndio hiyo the same. Sasa sijui tunaongelea namba gani yenye unaanza kurukaruka.
Namba yenye ananipigia nayo juzi ndio mimi naongelea. Na hiyo sikuwa nimesefu Irene. Ile namba nilisefu Irene ni ile ya mwanzo. Sasa amaanisha Irene ako na
Ulidelete message zako na Irene kwa nini?
kudelete message. Mimi sifutangi simu. Nipo ukitoa nani simu ingine, ukitoa beti, ukitoa nini nasimika.
Nauliza ulidelete message kwa nini? So zilijidelete.
Ndio.
Eh?
Hivyo ndio naweza sema.
Zilijidelete. Haya, ile simu tumeretrieve every message yenye umeongea na Irene. Usiweke za watu wengine, yeye na Irene. Sawa sawa? Yeye na Irene peke yake. Haya. Uko na kitu ya kusema kabla nianze kuangalia hii simu? Wacha hata kwanza niweke hapa kando. Sitaki kuharibu hii boma tafadhali tu mzee. Sitaki. Nasikia sina nguvu. Sina nguvu ya kubomoa hii nyumba. Uko na kitu.
Ishabomoka. Ishabomoka Stano.
Uko na kitu ya kusema before nipitie simu? Mimi haja yangu si kuharibu boma yote.
Haja yangu ni nitengeneze boma, watu warudiane vizuri na waishi kwa amani. Nakupa hii mic for only 2 minutes. These are the final 2 minutes. Kutoka hapo naingia kwa simu, nasoma message moja baada ya ingine. Shika hapa, okoa hii familia.
Chenye mimi nasema Frank, watu wekelewe maneno na watu badilisha maneno. Ni sababu simu ni yangu na vile iko yangu, sitaki mambo ya simu, sababu niko na message mingi na secret mingi kwa hiyo simu yangu. Sitaki mambo ingine ingie pale, ilete hii yenye iko. Mimi kama nimesema Irene na Irene inaonekana ni bibi yako, mimi wache hiyo mambo tuongelee nyumbani. Hiyo mambo kijana yangu, wache tuongelee nyumbani. Hiyo mambo tusilete tuharibu, sababu tutakosana bure kwa ile mambo yenye tujui.
Mzee, nisikize.
Tunaona kinyi vile haiko.
Sioni kosa kusave.
Nisikize, ngojea. Mzee, umeongea lakini nakwambia ukweli hivi. Unakubali swali yenye tunauliza, mtoto ni wako? Hata kama ni wako, useme ni wangu, wasifuatilie maneno ya simu. Unajua simu wewe ndio unafanya watu wanaingia yenyewe. Lakini ungesema Stano, ukweli mtoto ni wangu na wacha niende nikae pa chini na familia yangu hii niongee, ingekuwa sawa. Lakini bado umekana. Sasa ndio wamekupatia message, useme ukweli. Kama hajaingia kwa simu, hata mimi nitakuelewa. Tunaweza funga virago tuende Busia na tuongee hiyo maneno. Lakini kama bado naruka sijui.
Mi sioni kosa kusave Irene juu Irene si ni bibi ya mtoto wake. Kosa gani iko hapo? Si lazima kuwe na namba ya Irene juu ni bibi ya mtoto wake.
Na mbona amedelete hizo messages?
Swali yangu si hiyo, dakika ni 2 za mzee. Mzee endelea.
Vile mimi nilikuwa nasema tutarudi nyumbani tuongelee. Mimi naona mambo ya Irene inaharibu hapa. Irene huyo mmoja tu ndio tulikuwa tunatengeneza hii maneno. Sasa chi vile mimi naona simu nilisema ni yangu. Na mlisema kwa nini umeacha simu? Kwa nini unaleta? Sasa nimeleta simu, mmeangalia message. Message imesema ni yangu ya Irene. Irene imesema simu sio hiyo ya kijana yangu. Sasa kama kuna Irene huyo ameleta makosa, nimesema tutarudi nyumbani na kijana wangu Frank tuongelee mambo ya nyumbani. Ni mahali imefikia hapo. Mahali imefikia hapo. Naona Frank tutaongea. Tutaongea naye kando. Tuongee naye kando. Tujue vile hii maneno yuko. Hata wewe vile unasema, Wewe Irene umekaa na miaka ngapi wewe? Umekaa na miaka ngapi?
Miaka 8.
Miaka 8. Alafu mtoto wa kwanza ako na miaka ngapi?
3.
Alafu wa pili?
Mzee, nikuulize swali, mbona unaniuliza hiyo muda yote na nakwambia nimekaa naye miaka 8? Unasikia? Nimekaa naye miaka 8. Umeniuliza mtoto wa kwanza miaka 3. Sasa mbona unaanza kuniuliza hiyo maswali?
Sababu unaongea maneno mara Irene, kwani wewe ukae na Irene nyumbani? Ukae na Irene kwako? Ukae na Irene Nairobi? Hiyo Irene anapata wapi hiyo watoto? Hiyo Irene anapata wapi hiyo watoto? Mara anapata kwa semiki yako, mara anapata hivi. Sasa yule ni wangu. Hiyo maneno nimesema acha turudi nyumbani tuongelee. Ni miaka 5 hiyo.
Stano.
Mzee, kuna kitu unajaribu kusema na hatuelewi.
Hapo kuna point.
Kuna kitu unajaribu kusema lakini hutaki kuisema hivi, unaisema hivi.
Mzee, siongee direct hivi tuelewane alafu.
Nimesema mambo ya simu tuache, tutaongea kifamilia. Familia yangu. Mambo ya watoto tutaongea ni familia. Frank ni mtoto wangu. Si ndio? Sasa hiyo maneno tuache. Tutaongelea kifamilia kidani. Lakini nimeuliza Frank, mke amekaa naye miaka 8. Miaka 5 bila mtoto. Mwaka 3 ati mtoto. Mwaka ingine mtoto. Kwani Irene anatoa wapi watoto? Anatoa wapi watoto? Na hiyo Irene kama anasema hivyo, tumekutania wapi vile mnashinda hapo mkisema simu ya Irene? Mambo hiyo sasa iko ndani. Hiyo tutaki kuegelea hapa. Iko ndani. Familia. Sasa wewe Frank, kuna kitu hapa nilikuwa nimekuja.
Kuna nimekuja hapa ka kitu hapa, uchukue ka kitu. Frank,
Ni nini unanipatia?
nichukue hii ka kitu ushikilie kwa nyumba, nimesikia juzi kazi yako imeisha. Tutaona hiyo maneno vile kutakuwa.
Wacha utanipatia tukienda. Wacha utanipatia. Unanipatia nini? Mimi nimekuambia kwangu si ati nahangaika, hata kazi kama iliisha.
Kijana yangu
Pesa yangu hata yenye ilirudishwa bado naitumia. Sasa usiniambie ati unanipatia.
hata naweza
Wacha kuniongelesha kitu, unaniendea kona kona, baadaye unataka kunipatia pesa.
nimesema
Tuliza tu hasira tuone hii maneno imefikia wapi.
Umeona mimi niko na tamaa ya pesa?
hata naweza kuwa nimeuza ng'ombe niseme kijana yangu chukua kitu.
Tuliza tu hasira yako.
Patia mtoto wako, hata huyu ni mtoto wako. Unaweza mpatia pesa. Unaweza mpatia.
Hii nimetoa kwa mfuko nipee kijana yangu.
Patia mtoto wako, msichana wako.
Na wewe chukua kitu kidogo kijana. Chukua hii maneno tuongelea.
Stano, tafadhali naomba nifuatilie nijue uchunguzi. Huu mzee penye anaenda na penye vile nasikia formation, naomba tafadhali nichunguzie.
Simu ni yangu. Mambo hiyo nasema ikae hivyo. Mambo ya simu sasa iko hivyo zunguzi.
Haya mzee, keti chini, keti chini. Nikuulize swali. Mtoto first born ni wako ama sio wako?
Mtoto first born ni wa Irene.
Mamake ni Irene, babake ni nani? Ni wewe ama ni wa nani?
Irene ndio anajua baba yake.
Ai, ai, ai. Mbona nasikia sina nguvu ya kupitia hii simu? Ai, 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 ai. Haki ya Mungu, hii simu haina password. Mzee, nipitia simu
Hiyo mambo ya simu wachana nayo.
Stano, pitia simu.
Hiyo mambo ya simu wachana nayo.
Ukiona ako na kierere sasa anatoa pesa, pitia simu.
Pesa nilikuwa nakupea.
Sijakuambia sina kitu ya kukula. Hata sasa hivi nishakunywa hapa kahawa, naweza kuwa niko sawa. Kuna wakati ushanitumia pesa? Na mbona saa hii unanitolea pesa? Atishika hii pesa uende ujisaidie, kazi iliisha. Unajua mimi nafanya kazi gani? Kazi yangu si ya kuisha. Kazi yangu inaweza isha leo naenda, kesho nakosa. Mimi nafanya mjengo.
Stano, simu ni yangu, wewe ndio ulisema nilete simu. Na ilikuwa imeisha moto juzi. Mambo hiyo nimekuambia ni kifamilia, tuongelee nyumbani. Kijana nilikuwa natoa pesa kumpea ajisaidie nayo.
Saidia mtoto wako ndio huyu.
Mambo ya simu ni yangu. Wachana hiyo mambo ya simu.
Stano, naomba tafadhali, kama unajua kazi yako, fuatilia simu tujue.
Wacha fuatilia ndio tujue ukweli, labda ni uongo ama ni ukweli.
moja kwa moja.
Lazima ukweli ijulikane.
Irene.
Yaani mzee unanibeba mimi niko na njaa ya pesa, unafanya vitu zako alafu sasa unataka kunifunika na pesa.
Kijana nilikuwa nakupea kitu upate nguvu ya chakula kwa nyumba. Si kusema ati
Tuliza tu akili, labda si message mbaya.
Wa. Nafaa nisome niharibu kila kitu ama niache?
Soma Stano.
Nikisoma nitaharibu kila kitu.
Afadhali wache iharibike, kama ishaharibika imeharibika, lakini soma tafadhali. Utakuwa umetusaidia sisi, lakini hata wa nje watajua ukweli ni wapi. Isifike time ati oh Frank amewekelewa ama Frank anadanganya. Soma. Unajua hapo ukisoma tutajua, lakini wa nje wajui ni nini imehappen. Sasa soma wajue.
unasoma nini? Ukisoma hapo unasoma mtoto ni wako.
Ukweli ijulikane.
No, ukweli julikane.
Ukweli ijulikane ninaongea na Irene.
Wacha tu wasome tujue ukweli.
Mzee, mbona uko na kierere? Wacha nirudi kuongelesha kama kijana mwenzangu sasa.
Hapana, ni kukosa heshima nyinyi mko Nairobi.
Wewe ndio unafanya tunakukosea hiyo heshima.
Tulia tu, tulia tu tusikie hiyo message. Tulia tu bro.
Uniambie watu wa Nairobi wanange heshima, wa ushago ndio wako na heshima.
Sasa message hii, kusoma message. Akinya akinipigia simu tena ninasema oh, ni message mtu amesoma.
Tulia mzee. Wewe ulisoma ukafika kidato sijui ya wangapi. Wacha huyu mwenyewe akague simu akuambie ukweli.
Haya.
Oh, Unaona sisi tulisoma Gumbaro hatujui cooperate.
Sikiza venye wanaanza. Kwani uko wapi? Ni kama network haiko sawa. Huyo ni Irene. Mzee haukujibu. Umeona? Akakucall now another day, the next day akakuuliza hivi saa 4 na dakika 15. Saa hii uko sawa, tunaweza ongea? Haukujibu. Akakutumia message ingine saa 4 na dakika 24. Akwambia, I think now unataka kuniweka kwa hii mess peke yangu. You know everything that happened. Definitely I was missing to have a child. Na najua unajua hivyo. Saa hii Nairobi mambo imeharibika na kuna waka sana. Unahitajika uje haraka iwezekanavyo. Huyo ni Irene, haukujibu. Akutumia another message on Monday. Hiyo message alikutumia on Thursday. On Monday akuandikia hivi, na feel unaniweka kwa mess peke yangu bado. Mbona we hutaki ukuja? Hata kama ni fair venye uliniambia hauna, si uniambie nitakutumia. Na of which najua vizuri si fair umekosa. I'm feeling very bad ati nilikuchukua nikakuamini, lakini saa hii ni kama unataka kuniruka. Ni Irene, haujibu bado. Haya. Aha. Cha nitafute penye msosi iko. Cha nitafute penye msosi iko. Bas. Msosi ndio hii iko on Thursday 20:34. Saa 2 usiku na 34. Sikiza message. It's now around 4 years. You know very well your child is now big enough. Najua unajua vizuri.
Your child?
Lakini saa hii, ngoja kidogo, saa hii you don't seem to be at any point having the effort kusaidia mtoto.
Ah, baba.
Mimi sitaki, ngoja kidogo,
Nilisema hiyo simu muachane nayo, hiyo simu nilisema muachane nayo hiyo simu.
Kumbe unakataa hapa na ni ukweli.
ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mimi sitaki child support.
Nimekwambia.
The only thing I want is you to come and claim that both of them, kizungu hii yake nayo, both, wacha nisome, nitaisoma venye naielewa hapa.
Hiyo simu, hiyo message sio ya huyo.
Both of them are your kids, are your grandkids. Hivyo ndivyo alikuandikia.
Baba, tunakutetea na kumbe ni ukweli.
Please do, ngoja
Uko na
My daughter, sio
kidogo.
akili.
hivyo, sio hivyo.
Unaharibu kwako kwa nini? Unaharibu nyumba ya bradangu na nakutetea.
Sio hivyo my daughter. Sio hivyo. Sio hivyo. Vile amesema ni wa bwana wako.
Ah, ati mtoto wako?
Bwana wako alikuwa wapi?
Hapana.
Vile huyu msichana alisema, vile huyu msichana alisema huyu mtoto wa pili ni wa bwana wako.
Imeanza lini? Mpaka uko na mtoto? Sasa
Bwana wako
We mzee
tutafanya
alikuwa wapi?
tulia, nimekuambia tulia.
aje? Tutafanya aje?
Haya, sikiza after ile day yenye alikuwa kwa set venye Irene alimtumia message hapa hivi, alimwandikia hivi, nashukuru ulikuja, umerudi Busia, nilikuwa nataka tuonane. Haukujibu. Message yenye inakuja next, you attempted to call me. So definitely ulipigia Irene after umeona your message. Sasa akutumia please call me. Message ambayo inafuata anaandika hivi, mimi naona hapa hivi ukijikaranga na utanikaranga pia mimi mwenyewe. Sijui nifanye nini. Mbona ulikuja kusema wale watoto ni damu yako, badala ungesema wale watoto ni wajukuu wako? Ndio hii message.
Baba, tunakutetea.
Ndio hii message, oneni hapo.
Tunakutetea na kwani huna akili?
Ona message kwanza, ona message.
Tunakutetea na ni ukweli. Tunakutetea na kumbe ni
Ha.
Sio hivyo my daughter, sio huyo Akinyi.
ukweli. Huna akili baba, huna akili.
Sio huyo Akinyi.
Unaharibu mpaka kwa mtoto wako.
Sio Akinyi hivyo.
Hii hapana.
Mimi nimekuambia ukaona ati mzee naaminia.
Hii hapana.
Sio hivyo.
Na huyu Irene anatuchezea.
Sio hivyo nyinyi.
Ananina bwanangu na pia wewe.
Akinyi.
Anazaa na bwanangu waje alafu tena anazaa na babangu.
Sio hivyo, huyo mtoto ametukanganya tu wasichana hapa.
Hapana. Hapana, sitaki mambo yako sasa.
Sio hivyo.
Mzee.
Baba, hiyo umeenda too much.
Mzee.
Niliwaambia.
Ah, mtoto wako.
Mzee. Umeona ni ukweli?
Sio hivyo.
Bado unapingana.
Sio ukweli.
Tufanye aje? Tufanye aje bro? Tufanye aje?
Wacha tumalizane nayo.
Hii imekuwa sana.
Mimi nimekuambia nitakupatia message ya mwisho. Hautaisikia na hutainiona kabisa.
Na nimekupa message ya mwisho hapa hapa.
Kabla umpe message ya mwisho, ladies and gentlemen, je, Frank atampa babake message ya mwisho ipi? Mzee, nilikuuliza nisome niharibu boma ama niache kusoma niunganishe hii familia. Ukakataa na ukweli, nikakuomba kama mtoto, nikakusihi tu, nikakuuliza, je, hii ndio siku ya nyani kufa ambayo miti yote huteleza? Ulinijibuaje? Ulinijibu kwa kutoa kitita cha hela kwa mfuko ukampa Frank. Ukweli?
Ukweli.
Mbona ulikataa kunisikiza mimi mwenyewe?
Siamini.
Nilikuwa nakwambia huyo Irene yenye wako hapo.
Swali sasa hapa hivi ni moja tu. Firstborn wa Irene ni wako. Jina ulimpa jina gani Irene?
Irene anaitwa Irene.
Nauliza huyo firstborn wa Irene wako. Ukweli?
Firstborn wa Irene anaitwa jina ya mama wa nani, wa Frank.
Ndio nakuuliza hivi, ni mtoto wako?
Irene ndio anajua.
Haya. Sijui mbona kijasho chebamba chanitoka. Je,
Hiyo maneno yote mmewekelea, Irene ndio anajua.
message ziko hapa. Swali yangu ni moja tu.
Bado nakataa na tumeona mpaka message.
Ule anajua mtoto mama, ule anajua mtoto baba yake ni mama. Wacheni hii
Message inasema nini?
Message
maneno.
Swali yangu ni moja tu.
inaonyesha baba, nilikutetea lakini
Sijaona any reply kutoka kwako. Nimeona akituma message, we unapiga. Akituma message, unapiga. Hauandiki message yoyote. Kisa kikuu, ulikuwa umedelete everything except you attempted, please call me. You attempted, please call me.
baba uko na akili na nakutetea na ndio nimekaa hapa nakutetea.
Mzee, hiyo wakati yote Irene akikutumia message, mbona hujai niambia Frank, bibi yako ananitumia message zinanishinda ni za nini? Ushainiambia mzee? Ushainiambia?
Message.
Ndio nakuuliza, ushainiambia? Alafu
Kidogo tu mzee, kuna pahali ulitutajia Frank alikaa miaka 5 bila mtoto. Hebu elezea straight. Shika hapa.
Sisi tulisema mwanzo.
Aje.
Tulisema Frank hii miaka 8, miaka 5 alikuwa amekaa pilau.
ukaamua kunizalishia. Uliamua sasa kunizalishia.
Akwendi hivyo kijana, nimesema akwendi hivyo.
Na ndio hiyo inapingana mzee. Mbona usikuwe na heshima?
Tutaongelea nyumbani bwana, tutaongelea nyumbani bwana. Hiyo maneno
Nyumbani gani na tumejua ukweli baba, nakutetea na kumbe we ndio umefanya.
ukweli gani?
Hiyo ni ukweli na si tumeona message.
Akinyi sikia, kinyi sikiza.
Hakuna kenye nasikia inaniuma pia mimi.
Sasa huyo vile ameambia bwana yako mtoto.
Na huyu msichana mmoja na nini na wewe na tena mimi tena.
Je,
Wanakutania wapi? Wanakutania wapi?
Tufanye aje Frank? Hii kitu hapana. Hapana baba, sitaki kusikia. Sitasikia.
Vile wamesema ni bwana yako, wewe una hakika gani kama ni bwana yako?
Mzee, wachana na hiyo, tudili na yako kwanza. Mtoto ni wako, ishajulikana ni hivyo.
Mtoto ni wa nani?
Huyo ako kama ndugu yangu sasa.
Wa Irene.
Nifanya hivi Stano.
Kama dada yako, kama unasema hivyo, kama dada yako, sio ndugu yako.
sitaki upeane message. Ladies and gentlemen, never make a judge, never make, usiwahi make a decision ukiwa umekasirika. Nataka nimpe Frank nafasi aende afikirie, kwa sababu sitaki Frank uropokwe kitu hapa hivi kuletea laana. Huyu ingawaje kile kimetendeka kimetendeka,
Ni laana gani
Tutafanya aje?
ni
Stano?
Tutafanya aje?
babako mzazi, right?
Laana gani?
Tutafanya aje? Na nakataa na ni ukweli message, tutafanya aje?
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit as Frank sends the final message to dad. Je, kitakuramba?
Niliwaambia.
Ukweli umejulikana.
Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow!